Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hapa, yani tunazidi kusukuma ile gurudumu mpaka dakika ya mwisho kabisa. Hii ndo 5 Select, au sio? True that, true that, true that. Alafu pia ni time ya dongo letu la leo.
Ni kwa wale watu ambao wanapenda kwenda against makubaliano ambayo mmekubaliana na washikaji. Kwa mfano ile tuna date kwamba this weekend lazima tutoke twende sehemu fulani, twende beach au twende wapi, alafu unakuwa unaenda kinyume, au labda unaalika extra ambao mkuplan nayo, au basi tu unakuwa u show up au una show up umechelewa, yani ile kuzingua au kwenda kinyume na makubaliano ambayo mlikuwa nayo wewe na washikaji zako au marafiki zako inakuwa ni sio issue. So kama unajua wewe ni mzinguaji, jaribu kupunguza hiyo mambo, sio issue at all.
True that, hilo ndo dongo letu la leo. Leo limewafikia wale wote ambao linawahusu right now. Lakini tuko na mgeni pia studio time hapa. Hii ni time ya yeye kuweza kujitambulisha kwako uweze kujua ni nani na anafanya nini, vitu kaa hizo. Tuenzetu.
Ya, jina langu maarufu natumia jina la Lomodo ambao ndo jina langu la kazi mziki, lakini jina langu kabisa kamili naitwa Liberatus Zeno, mtoto wa Kigoma.
Yeah. Role model.
Lomodo, Lomodo, L O D O M.
L-O-D, okay, Lomodo.
Yeah.
Right, okay, true that, true that. Yo, Lomodo limetokana na nini, bro?
Na Lomodo ni mchanganyiko wa majina ya familia yetu.
Yeah, okay, good stuff, good stuff.
Ya.
Nice. Na so far kwa nini umeamua kuanza muziki mwaka huu?
Sijaanza mwaka huu, nilianza hapo nyuma, lakini shule na kulingana na mazingira, unajua mziki unahitaji pesa eh.
Okay.
Kwa ya shule na vitu kama hivyo vikanifanya ni stop kwanza.
Lakini officially kwamba tunakutambua kama mwanamuziki ni leo.
Ya, official kabisa itakuwa kama siku ya leo hivi.
Okay, uko chini ya any management?
Management kwa sasa sijawa nayo kabisa ya kunisimamia, lakini kuna watu tayari wamenishika mkono na kuna mtu nyuma ambaye anasupport swala hili hapa kama ndugu yangu tu. Yeah.
Okay.
Na kama huyo mtu yupo, kuna haja ya kutafuta management?
Kuna haja management zinaweza zikatakiwa kwa sababu management huwaga inakuwepo, inasimamia, inaweza kujitokeza kutaka kusimamia kazi zangu. Yeah, ipo free.
Okay. Na sababu ya management kukusimamia wewe ni ipi na sio msanii mwingine yoyote? Kitu gani unacho cha utofauti?
Mi sisemei kwamba kuna utofauti, lakini tunapozungumzia kwamba management na kuzungumzia mtu binafsi kunisimamia, inawezekana ndio nikafika kupitia mtu, lakini connection ndio kitu cha msingi.
Okay.
Tunachokiangalia ni watu.
True that. Mpaka yani unajua mpaka hii ni ngoma ambayo umeamua release, kuna ngoma zingine ambazo umeshazifanya na zipo.
Yeah.
Kwa nini hii?
Hii hapa ni katika ngoma ambayo watu walipendekeza for first time wakati ndo nimeifanya, na kwa kulingana kwamba nina mzigo mkubwa nikasema hii hapa nikisogeza watu wataikubali kwa sababu hakuna kazi ninayoifanya ni mbaya. Nikaichukulia kwamba ni kazi ambayo naweza nikaifikisha kwa watu na ikafika.
Yeah.
Umeona, kazi nzuri haiozi. Umeona? Yeah.
True that, true that.
Na ni watu wangapi unawasikilizisha ngoma yako before hujapata ile approval ya mwisho kwamba hii naweza nikai release?
Wako watu ambao mara nyingi sana ni watu ambao mara nyingi sana huwa wanakuja kwenye studio zile tunazofanya kazi, na baada ya hapo huwa natoa nyimbo yangu na wasikilizisha hata watu wa mtaani ambao kwamba naona wanafahamu muziki. Unajua shabiki anaweza kasikiliza hata kama afanye muziki, lakini mtu mwingine akisikiliza kitu anaweza kujua kabisa humu kuna kitu. Kuna watu wanajua kusikiliza, wanaelewa kwamba hii ni kazi nzuri, lakini ingaje afanye muziki yeye. Yeah.
Okay. Great stuff. Oi, tuko na mgeni studio pia time hapa, usijali. You're gonna hear a lot pia utapata nafasi ya kutazama video yake kwa mara ya kwanza kabisa right now. Ni kitu gani ambacho kimekukwaza labda toka umeanza kufanya muziki, au ni kitu gani ambacho unaona bado kinarudisha maendeleo yako nyuma kwenye game?
Kwenye game siwezi nikasema kwamba nakwaza au sikwazi. Kuna vitu vingi ambavyo vipo nyuma, lakini siku zote naweza nikasema kwamba Mungu ndo kila kitu, kwamba muda ukifika umefika tu. Hakuna binadamu anaweza kazuia riziki yako. Umeona? Ingaje changamoto zipo, kuna watu wanakukatisha tamaa, kuna wengine hivi, lakini ukishaamini kwamba kile unachokifanya, kwamba mimi ninachokifanya ndo hiki na ninatarajia kifike pale, basi ukiongeza juhudi na kumshirikisha Mungu na mimi unafika.
True that.
Yeah.
Juhudi zako.
Ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye collab?
Msanii nataka kufanya naye collab. Wako wengi kwenye mziki, wako wengi ambao natamani kufanya nao collab. Yeah, niseme tu wako wengi.
Ila kuna najua kuna yule mmoja tu ambaye unatamani kinoma noma, hata ikiwezekana hata kesho akwambia njoo studio unaenda.
Kiukweli mi Christian Bella.
Christian Bella. Kwa nini Christian Bella?
Yeah.
Why?
Christian Bella napenda kwa sababu ni msanii ambaye tokea zamani kwenye bendi, nyimbo zake za zamani zote nilikuwa namfuatilia, ni mtu ambaye nilikuwa namsikiliza sana. Yeah, nilikuwa nampenda.
Unadhani ni kwa nini wasanii wengi ambao wanaanza muziki hawafikii malengo yao? Wengi wanaishia tu kukwama baada ya ngoma ya kwanza na ya pili.
Mimi nadhani cha kwanza huwa ni kukatishwa tamaa na mtu kukubali kwamba nimeshindwa. Na siku zote kwenye maisha wanasema usikubali kushindwa. Sijafika pale ninapopataka, lakini kwa kiwango fulani kwamba ninasema kwamba gurudumu langu niko nalisukuma, na naomba tu Watanzania Wanipokee kwa sababu nina vitu vingi na vizuri natakiwa viwafikie.
Jamaa anajielewa sana.
Nice. Itambulishe mwanangu ngoma yetu ili tuweze kuitazama right now.
Nyimbo yangu inaitwa Nje ya Ndoto na mimi mwenyewe naitwa Lomodo. Ngoma yangu ile pale inahusiana na story fulani ya mapenzi ambayo kwamba ni mtu fulani unampenda, yani of course kwamba mnapendana.
Okay.
Sasa mnapokuwa mnapendana kwenye mapenzi yale pale mnapokuwa mnapendana, unakuwa vile vitu vinavyoendelea katikati yenu uelewi kwamba hivi vitu vinatokea serious au naota. Lakini kama ni ndoto basi unasema basi iwe hivyo, lakini niendelee kulala milele. Lakini kama si ndoto basi endelee kuwa hivyo.
Iko vizuri sana, iko vizuri sana.
Anakusupport hela yote yani.
Kwanza nice video.
Yeah.
Yeah.
Na video yako ya kwanza tayari umeweza kuweka ndege ndani humo, umeweza kuweka
Yeah.
Mwenzangu.
boti humo humo ndani.
Hizo location nyingine kizihesabu sio ziko
Yani
Apartment.
ngapi?
apartment kali nini, yani what's up ni aje?
Huyu anayekusupport una undugu naye, yani relationship yako between you and yeye ni ipi?
Mbona kama umepania sana hivi?
Hamna. Aliangalia kazi kwamba nina uwezo wa kufanya kitu.
Audio tu ndio ikamfanya akatoa hela yote hizo zake.
Audio tu. Nilifanya audio tu basi. Nilifanya audio akasikiliza basi akasema nitaweka pesa.
Ni video kali sana na pia quality ni nzuri sana.
Yeah.
Na mwanzo kwa kuanza ukianza hivi basi umeanza fresh man.
Sana.
So big up sana ziende kwako.
Nashukuru sana, asante sana.
Na modo mkali nini?
Yeah. Yeah, yani si
Eh?
yeah, like Modo haiwezi survive within your eyes, eh?
Hawezi. Ana survive uje sasa kwa mfano.
Yeah.
Oh my gosh, so serious.
Look at that. Anyway, ni kitu gani ambacho unahisi kimekosekana kwenye video yako? Labda ungetamani kiwemo.
Kwenye video yangu mimi nahisi vimekamilika kwa sababu humo tulitaka kuweka gari
Imekamilika, right?
Angetaja treni ningezimia.
lakini tukaona
Treni, na meli na treni.
Zile za nani electronic.
Na umo humo ndani.
Yeah.
Mwenzangu.
Kwa sababu humo
So roughly budget ya kama shilingi ngapi hivi imetoka hapo?
ni budget, ni hela nyingi, ni hela nyingi lakini
Ndio, hata shilingi 500 pia ni hela nyingi, lakini kuanzia milioni 1 mpaka 10 hapo katikati au iko wapi?
kwa video kama video unajua tulifanya na watu ambao na wao wameamua kushiriki kwamba tutafanya kitu. Kwa hiyo vitu tulivyovifanya tulifanya kama fair. Siwezi nikatamka mtu mwingine akashindwa kufanya kazi kwa sababu ya kiwango kile nilichokitaja mimi akaona kiwango kikubwa hicho siwezi kufanya muziki.
Kwamba akataja si wawezi wale.
Umeona?
Anyway, great stuff. So ni nini project yetu ndio hiyo hapo. Unategemea itakuwa na uhai wa muda gani? Kwa sababu ni kazi yako.
Mimi nategemea muziki mzuri hauozi. Kama shabiki, kama Mtanzania ambaye anataka kusikiliza kitu kizuri na kuniona mimi nafika pale na yeye mwenyewe akitarajia kwamba nina vitu vingine, kwa sababu nina vitu vingi ambavyo na mimi nitavifikisha kwa watu na watanikubali. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni muziki wenye uhai huu.
Hivi una mpango wa kukaa muda gani ndo release ngoma ya pili?
Na ngoma ya pili haipo mbali, soon tu nitaachia kwa sababu kazi zipo nyingi.
Baada ya mwezi, baada ya wiki?
Amna, mwezi mmoja ufiki. Nadhani baada ya wiki moja mbele na naweza nikaachia audio afu nikaangalia utaratibu wa video.
Kipi ni bora, kurelease audio kwanza afu video baadaye au kurelease vyote kwa wakati mmoja?
Mimi nadhani hata vyote kwa pamoja tu inawezekana. Yeah.
Nice. Oi, mimi nahisi tufungue safe time hapa ili tuweze kudondoka na mchongo wetu na zile point muhimu ambazo zinakuhusu wewe right now.
Welcome back in the building, guys. Queen of Half Select V Drama. Nitakwambia vitu 9 vya kuviacha if you wanna be happy. Cha kwanza, acha kulalamika. Kuna watu wanajua ku complain about their lives. Mimi nimezaliwa katika maisha haya, mimi siwezi, mimi nini, au unalalamikia serikali haitusaidii, lakini yani unakuwa ni mtu wa kulalamika and no, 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 no. Kama unataka kuwa na furaha, cha kwanza punguza kulalamika, just take responsibilities kwa vitu ambavyo vinatokea. Alafu kingine pia kuacha kujiamini wewe mwenyewe, yani wewe mwenyewe unajua kabisa hujiamini. Umeona, you're not gonna be happy kama hujiamini. So anza kujiamini, believe in yourself. Kingine pia kujizungumzia vibaya. Yaani kuna mtu mwingine anasema mimi mwenyewe najitambua siwezi kufanya kitu fulani. Don't talk negative about yourself. Ukianza kujitamkia vizuri, then that means unajijengea confidence ndani yako. Kingine pia shikilia mambo, kuachilia mambo yaliyopita moyoni. Ukihold grudges, ukiwa na gubu, yani kitu kilishatokea lakini bado una hasira nacho hujakiachia, inakufanya yenyewe na kurudisha nyuma na huwezi kuwa na furaha kama una gubu. Then Kukataa kujiendeleza, self development, yani self success. Lazima utake wewe mwenyewe kujiendeleza. Mimi lazima nifanikiwe kwanza, alafu mambo mengine yafuatie. Yani kutaka maendeleo. Then kingine, kufurahisha wengine. Hapa ndipo watu wengi wanapofeli, kwa sababu all they do, wanafanya mambo kwa ajili ya mtu fulani afurahi, au watu fulani wamuone mwema, au kitu fulani, au kumridhisha mtu mwingine. Hiyo itakushusha every single day na you won't be happy, kwa sababu binadamu hawaridhiki and huwezi kumfurahisha kila mtu. Then kutaka kuwa perfect, unaogopa kukosea, so you don't do vitu vingine kwa sababu unaogopa nikikosea watu watanifikiria vipi. No, just do it. Ukikosea, ukianguka, unaamka, you move on na maisha yanaendelea. Kuanguka ni part of maisha. Then cha mwisho ni kuamuliwa, yani wewe hujawahi kufanya decision hata siku moja, kila kitu unaamuliwa na wenzako nini. Unaenda kwa ushauri, kila kitu unaamuliwa. It's okay kushauriwa, lakini maamuzi ya mwisho wewe ndio unayafanya, sio mtu mwingine anakuamulia. Haya ni mambo 9 ambayo guys lazima myazingatie, they are really really important. Tufungie safe after kwenye short break, afu we'll be right back.